Chama klabu ya Simba wachache wenye akili ambao tunafikiria kupitia ubongo na sio kufikiria kupitia tumbo wetu, tukasema hapana, klabu yetu tunapokwenda sio sahihi, natakiwa tuende kwenye mlengo huu. Haiwezekani miaka 4 hatuna ubingwa, development ya club bado iko dormant, hakuna progress yoyote, bado tuko kwenye akili, tukaendelea kukaa kimya. Tukaja na maazimio kadhaa. Maazimio moja yetu lilikuwa ni kuambia uongozi wa mwenyekiti Mangungu, yeye na wajumbe wake wote wa bodi waweze ku step down, maana yake waweze kujiuzuru kwa hiari yao wenyewe. Tukawapa siku, bwana, tunawapa siku kadhaa mjiuzuru kwa hiari yenu. Tumeona Mangungu na wajumbe wako wa bodi yote wa wakurugenzi wa kuteuliwa na upande ule wa mwekezaji, mambo yaendi sawa, maana yake kazi mmeshindwa, kaeni pembeni kwa hiari yenu. Tulikuja tukawaomba, na bahati nzuri tunashukuru message iliwafikia kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kazi ilikuwa nzuri sana, tuwapongeze kwa hilo, na mkaona baadhi ya waandishi wa habari nilimtafuta mwenyekiti akawa amejibu akasema yeye yupo kikatiba madarakani, hawezi kutoka. Hao wanaongea ni wapiga kelele. Yaani sisi mwenyekiti ametuta sisi ni wapiga kelele, na ametuambia yeye madarakani hatoki. Kasema yeye madarakani hatoki, yupo kikatiba. Si umeelewa vizuri? Yes. Tulimwomba mwanzoni kwa ustaarabu na kwa hiari yake atoke madarakani. Majibu aliyotoa yeye amesema yupo kikatiba, hawezi kutoka.